Je, bado una changamoto baada ya kuona tiketi ya jana? Je, ni wangapi ambao walikuwa wameifuata na wamefanikiwa kwenye tiketi ya jana? Basi nitapenda nione komenti zenu hapo. Sasa jana si tumepata? Kama jana tumepata, leo tena tunatakiwa tutafute opportunity ya kuweza kupata tena. Sawa? Kama we bado una struggle sana kwenye kutafuta odi mbili, basi mimi nadhani kuna kitu bado kwako hakiko sawa, kwa sababu strategy ninazofundisha na ndio strategy ambazo mimi nazitumia kuweza kutengeneza tiketi, lakini nikitengeneza nafanikiwa. Kuna wakati nakosa, si kwa sababu ya strategy haijafanya kazi vizuri, hapana. Kuna wakati nakosa kutokana na hali ya kimchezo. Yani tunazichagua timu ambazo hatujawahi kuziona hata siku moja zikicheza. Kuna timu ambazo hatujawahi kuzishuhudia zikicheza kwa macho hivi, kuzishuhudia zikicheza au hata kuzitazama katika TV zinacheza na tukazifuatilia tukajua hizi, au kujua hata usajili wake namna gani, wametumia nguvu gani kwenye kusajili, ili basi uwe na imani wenda ukimchagua atakufanyia vizuri, si ndio? Lakini tunatumia hope, tunatumia imani kwamba kwa chaguzi hizi leo nitafanikiwa. Ndo kama nilivyowafundisha siku ya jana. Sasa basi nisikilize kwa makini. Leo nakupa tena odi mbili hizi ambazo nimetengeneza kwa mchanganyiko. Sawa? Nimetengeneza kwa mchanganyiko, na kama itakuwa vizuri basi tutashukuru Mungu, kama tutafeli basi tutashukuru Mungu, kwa sababu yeye ndo anayejua, yeye ndo anayepanga kwamba sisi tufanikiwe au tusifanikiwe. Sawa? Sasa kwanza ni kuombe wewe kama ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote ile, utakuwa wewe wa kwanza kuweza kuipata. Sawa? Baada ya kukuonyesha hizi timu, nitakuonyesha nimefanyaje ili nimepate hizo odi mbili. Sawa? Timu ni hizi hapa kama unavyoziona. Tazama vizuri kabisa hizi odd, kuna moja 43 na kuna moja ya 51. Sawa? Katika hizi odds moja 43 kwenye ushindi huwa haifanyi vizuri. Yaani mtu akiwa nyumbani au ugenini akiwa na odd ya moja 43, elewa tu hiyo game anaenda kupoteza. Sasa hii moja 43 huwa inafanya kazi kwenye magoli mengi, na ndio maana mtu akipewa nyumbani goli moja, akipewa ushindi wa nyumbani odd iko moja 43, maana yake hiyo game itatoa magoli mengi na wa nyumbani atapoteza. Hapo tutakuwa umenielewa vizuri sana. Alafu both team to score ikiwa moja 51 huwa mara nyingi inatoa, japokuwa kidogo huwa ina struggle. Sawa? Huwa ina struggle kutoa GG sana, lakini mara nyingi hizi huwa zinatoaga over 2.5. Ukiona moja 51 kwenye both team to score huwa inatoaga goli tatu, lakini katika hizo goli tatu mimi kwa nini nimeweka GG? Nimeweka GG kwa sababu, acha nikuonyeshe hapo. Acha nikuonyeshe. Nimeweka GG kwa sababu over 2.5 ina moja ya 61. Yes. Hii kwangu nimeona kama ni kubwa. Sawa? Nimeona kama ni kubwa. Kwa hiyo kama nimeona kubwa, maana yake mimi nimeamua kuweka both team to score. Ina maana kama haitatoa 2-1, inaweza ikatoa 1-1. Sawa?
Kwa hiyo hii ndo nimeweka kama silaha yangu hapo, ndio maana nimeweka tu odi ya chini. Umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo tayari timu mbili nimepata odi mbili ambazo hizi zinaweza zikakupa chochote kitu. Yaani nikiashumu hapa labda 500 kama hivyo inakuja 1,010,000. Sawa. Sasa kumbuka tayari tuna faida ya 500,000 kama ukiashumu kwa hii ya jana. Ina maana 500,000 nyingine tunaiweka pembeni, 500,000 nyingine inabaki kama mtaji wetu, vile vile tunaendelea kucheza tena. Kwa hiyo hii ni moja ya msingi ambao unaweza ukakufanya wewe ukapata odi mbili kila siku, lakini kwa namna hii. Kwa maana ukitazama sana odi nyingi nyingi ndogo ndogo sana ndo huwa zinatuangushaga. Nyingi sana huwa zinatuangushaga. Kwa hiyo moja kwa moja hii itakupa wewe nguvu ya kuweza kutabiri. Sawa? Guys, kama ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi ningeomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Na hii ndiyo booking code kwa wale ambao huwa wavivu kuzitafuta timu, nimewawekea hii ambayo ni V4HA622. Sawa? Haya, booking code si mmeiona jamani? Hii hapa. Sema mkasema sijawaonyesha. Tunasubiri matokeo tuone itakuwaje. Hizi zote nilistahili kuweka over 2.5, yani hii over 2.5 na hii over 2.5. Lakini kwa hii Aston Villa maanake unaweza ukaweka over 2.5 au over 2.5 na GG, yani ukiweka GG na over 2.5 maanake kuna uwezekano wa kutoa hivyo. Sawa? Thank you so much.